Bakongo. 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 Bakongo.
Samani, naweza nikakusaidia?
Toka! Toka! Toka, potea!
Mwanangu, mbona umekaa kihuzuni mwanangu? Nini shida?
Yaani mama, pia walichonifanyia mimi sijapenda kabisa. Yaani nimemgusa tu kidogo na nimemwambia samahani, lakini alivyonifanya hapa nilipo mwili wangu wote mzima unauma. Alafu akaniambia kwamba hakuogopi na hautomfanya chochote.
Huyu binti amepata ujasiri gani wa kuongea maneno kama hayo? Au anataka na yeye awafate wazazi wake huko walipo makaburini?
Hapa mama, mwili mzima unaniuma, yaani alichonifanyia mimi sijapenda kabisa.
Pole mwanangu, hatutufanya kitu chochote na wala hanifanyi mimi kitu chochote. Pole mtoto wangu, na ninakuahidi mwanangu, nitamfanya kitu kibaya.
Sawa mama.
Bakongo, hivyo ugonjwa wako utapona lini ndugu yangu? Unajua umekuwa ni changamoto kubwa sana mpaka imesababisha siwe tumeshindwa kumuua yule kijana.
Limba, hata mimi sipendi kuwa na ugonjwa, lakini sina jinsi, nimezaliwa nao. Lakini usijali, jambo letu liko pale pale, tutalitimiza, kwa sababu wewe ndo rafiki yangu toka utotoni, wala hata usihofu.
Sawa. Na vipi kuhusu mdogo wako? Hivi bado kawekwa msukule kwa mzee Ponda?
Limba, hilo jambo linaniumiza sana na huwa sipendi kuliongelea mimi, kwa sababu wewe unajua yeye ndo mdogo wangu amebaki. Aliyebaki msaada ni wewe tu peke yake.
Sawa rafiki yangu, najua unaumia kiasi gani, kwa sababu wewe pia ni binadamu kabisa kama sisi. Wewe ni binadamu hai kabisa, na hakuna mwanadamu ambaye anajisikia faraja inapomtokea jambo kama hili. Pole sana, ila nikuahidi kitu kimoja, kila kitu kitaisha endapo tutaendelea kushirikiana mimi na wewe kama hivi.
Anajua yataisha, lakini ndugu na marafiki wamefanya mimi ni watenge hadi mimi nakuja kuishi huku na mdogo wangu. Ndio maana mimi sipendi kuishi na watu karibu. Mtu ambaye amebaki ni wewe tu na mdogo wangu. Sasa mdogo wangu ndio imeshatokea hivyo. Kwa amebaki wewe rafiki yangu. Wewe ndio msaada ambaye amebakia. Kwa mimi nipo na wewe bega kwa bega. Na kuhusu wewe kijana usijali, muda wake utafika tu. Atapoteza kila kilicho chake. Kwa sababu yeye amevamia palipo sio pake. Sawa. Wewe toa mawazo tu.
Mzee Mponda, acha kuingiza watu wasiohusika katika hii vita ya kijiji. Kama unaweza, pambana wewe na watu wako.
Endelea kuharibu mipango yangu, nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Mwisho ya hii vita lazima atapatikana mshindi.
Embu achia. Anenda ndani.
Tami, huu msukule uko wapi? Mbona unafagia wewe?
Baba, hata mimi mwenyewe nina mikono miwili na miguu miwili. Naweza nikafagia uwanja na ukang'aa.
Tami, unajua mimi sitaki upate shida. Ndio maana nimeleta ule msukule.
Hivi baba, vuta picha. Ule msukule ungekuwa ni mimi mwanao, anafanyishwa kazi kama hivi. Unambebesha kuni, unamtosha maji, unamfanya anafagia uwanja mzima siku nzima. Hivi baba, ni mtu gani ambaye una huruma?
We, unataka kunipanda kichwani eh? Unataka kunipanda kichwani? Shenzi kabisa wewe. Nenda ndani. Shenzi kabisa. Na huu msukule lazima niubadilishe. Maana naona ishakuwa shida hii sasa. Wakuu, nimekuja hapa. Naomba mnisaidie wakuu. Mniongezee nguvu za ziada. Maana yule mtoto anataka kuniharibia mipango yangu.
Sisi tutaongezea nguvu. Lakini kuweni makini sana. Kwa sababu kama mnavyojua yule mtoto amezaliwa na nguvu za ajabu. Sasa basi, msipokuwa makini mtafeli kwa kila jambo.
Sawa wakuu. Nimewaelewa wakuu.
Tami, najua unachukia vitendo ambavyo amefanya baba yako.
Ndiyo, umejuaje?
Kwa sababu nina nguvu kushinda baba yako na naweza kupambana naye mwanzo hadi mwisho.
Kiukweli sipendi vitu alivyofanya baba yangu hapa kijijini, lakini sijui nifanye nini.
Kama upendi vitendo alivyofanya baba yako hapa kijijini, kuna kitu nataka unisaidie ili tuweze kuokoa hiki kijiji.
Kitu gani?
Nitakwambia.
Karibu Bimkuta. Shikamoo.
Mdogo wako yuko wapi?
Ameenda shamba.
Mwambie mdogo wako kama anahitaji kula pumba atazila sana. Alafu sitaki mwanangu kuchezewa katika hiki kijiji na sitaki dharau.
Amefanya nini mdogo wangu? Naomba msamehe.
Yeye anafahamu alichokifanya. Na leo ninaongea kwa mdomo, sitarudia tena, nitaongea kwa vitendo.
Peo, njoo hapa. Umemfanya nini Bimkuta?
Dada, mbona sijafanya chochote?
Bimkuta amekuja hapa. Ameongea maneno makali. Sijui umemfanya nini mwanawe.
Dada, nadhani unajua ni jinsi gani ninavyompenda Kasam. Sijafanya chochote mimi.
Peo, sipo tayari kupoteza mdogo wangu. Unajua wazazi wetu tumewapoteza. Unajua vizuri wazee wa hiki kijiji.
Mimi sipo tayari kumpoteza Kasam.
Hata kama. Na mimi sipo tayari nikupoteze wewe. Kuhusu maisha yetu yataishia wapi?
Peo, mbona uko hivyo? Shida nini?
Kasam, wewe unipendi. Tena unipendi kabisa.
Peo, kitu gani kimetokea? Naomba uniambie, kuna shida yoyote?
Kasam, nilikuomba kitu kidogo tu. Ukasema huwezi kunipa. Alikuwa mimi ni mchumba wako Kasam. Je, unaweza kufanya kitu kikubwa juu yangu?
Peo, naomba unisikilize. Wewe ni mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako. Na siko tayari kukuona unatoa machozi au unakuwa na huzuni wa aina yoyote. Nakupenda sana Peo. Na kama shida ilikuwa ni hichi kidani, hata usijali. Nitakupatia. Ila naomba uniahidi kitu kimoja. Hautokipoteza.
Nakuahidi Kasam, nitakitunza.
Usijali. Tabasamu basi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sumu nimeitengeneza kati ya mama na Peo. Nina imani mama atamfanya sana kitu kibaya Peo, kwa maana mama wangu si unamjua, hapendi kuona binti yake nikichezewa na mtu yoyote.
Huu ni mpango mzuri sana, maana naisubiri sana hiyo siku nitakapokuja kumuona Peo kama msukule kwenye hiki kijiji.
Peo ni mtoto mdogo sana kwangu, na mimi ndo Kolata mtoto wa Bi Mkota.
Basi sawa, baadaye.
Dada, ile kazi ulionituma nimeshaifanikisha. Kile kidani nilichokupa nacho Kasam ndio hichi hapa.
Umefanya kazi kubwa sana mdogo wangu ya kuokoa maisha yetu.
Unamaanisha nini dada?
Hichi kidani alikuwa anakihitaji mzee Mponda, na alisema kwamba kama hiki kidani ningekikosa maisha yetu angekuwa hatarini.